Binafsi mimi kama nikiwa mwanachama na shabiki wa Yanga, dabi ya Jumapili tarehe 3, ukweli usiofichika, hii mechi tunaenda kufungwa na tunaenda kupoteza.
Mnaenda kupoteza. Kwa nini mwananchi?
Yes, na sababu kwa sababu cha kwanza Simba Sports Club madhaifu yetu washayajua, na dabi hii wanaitaka zaidi kuliko hii iliyopita, na kwa sababu wametufunga moto walioonyesha dabi ya kwanza, wanakuja na moto ule ule. Yaani wanakuja na moto ule ule. Kwanza wana hasira na sisi tuliwafunga mara 6 mfululizo. Wana hasira ya pili, wamepoteza makombe misimu 4 mfululizo. Kwa hiyo kwanza kombe wanalitaka. Jambo la pili wanataka na sisi waonyeshe kwamba na sisi, yani wapunguze lile gepu la kuwafunga. Kwa ninaposema kwamba hii mechi ndio kupoteza, na sababu hizo mbili.
Naona jana ikawa maumivu kwenu baada ya muda mrefu kumuonea mtani wako. Jana unadondosha kombe mbele ya Simba mnyama.
Cha kwanza niwapongeze Simba. Niwapongeze kwa kujitahidi au kupunguza gepu ambayo tayari kwa tushawazidi mara kibao. Wamepambana, wameipunguza. Na pongezi ya pili kwamba wamelipata kombe ambayo ndio ilikuwa lengo. Sisi tumeingia fainali kwa lengo la kuchukua kombe, na Simba pia wenzetu watani zetu waliingia kwa lengo la kuchukua kombe. Sisi tumekosa, wao wamepata. Na ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Simba sasa hivi unaona kabisa kwamba au ukiangalia mechi nzima unaona kabisa kwamba kuna kitu wanachokitafuta na hakika wamefanikiwa. Kwa hiyo katika hizi engo mbili jana ndio maana wametufunga kiurahisi
Kwa hiyo wataka kusema kwamba Simba ya msimu huu iko vizuri
sana sana. Unajua siku zote mtu akifanya vizuri msifie, akifanya vibaya vile vile mlaumu. Uwezo ukasifia sehemu yenye uozo na uwezo ukalaumu sehemu yenye kufanya vizuri. Kwa hiyo Nisikilize kwanza.
Kwani Yanga ina uozo?
Na Yanga msimu huu ukweli, hata kama tunaongoza ligi lakini sio Yanga ile ninayojua mimi. Turejee misimu mitatu miwili nyuma, hata wewe shahidi na mtu yoyote anayejua Yanga sio Yanga ile, sio Yanga hii. Yanga imemfunga Kaizer Chiefs nyumbani kwake, tuachukua kombe mbele yake. Sio Yanga ile ya msimu uliopita. Hii Yanga sio kabisa. Huo ni ukweli kabisa. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba kuna sehemu ya baadhi fulani msimu huu timu yetu ya Yanga, huo ukweli usiopingika kwamba hatupo vizuri.
Hampo vizuri.
Hatupo vizuri kabisa kabisa. Na sometimes ninapoongea hivi kuna mtu anaweza akasema kwamba huyu sio Yanga, hilo la kwanza. La pili anaweza akasema kwamba kwa nini anasema Yanga hatupo vizuri lakini tunaongoza ligi. Kuongoza kwa ligi kutokana na kudelay kwa Simba au mpinzani wetu ambaye yupo nyuma yetu. Lakini kwa mwendo huu unaoona, naamini kabisa hata kombe lenyewe tutalikosa. Na kombe msimu la NBC Premier League tunaweza tukalikosa. Na sababu ya kusema hivyo, wewe ukiangalia hata tunazama hasa katika mechi ya jana, unaona kabisa kwamba mpinzani wetu safari hii kuna kitu anakitafuta. Msimu huu kuna kitu anakitafuta. Na umeona, yeah, Simba kuna kitu anakitafuta.
Simba kuna kitu anakitafuta.
Na kuhakikisha kwa hilo jana umeona ameshinda kibabe sana. Na light Simba hata wangetulia mwanzo ile mechi tulikuwa tunafungwa hata dakika za mwanzoni mapema kabisa. Kukosa tu utulivu kule mbele. Na kuna mchezaji yule Tolo, mchezaji wao siwezi kumtaja kwa jina, ndo amewafelisha sana. Ingekuwa kwamba yule pale kwa dakika alizoingiza, maana alianzia benchi lakini akaingia mapema, lakini mwisho wa siku aliwafelisha sana. Light kama kwamba ni zile nafasi za mwanzo, singekuwa mechi tunafungwa mapema jana. Yeah.
Kuna baadhi ya wanasimba walikuwa wanakuambia kwamba ni swala la muda tu. Yanga ilikuwa mfe tokea mechi ya mwanzo ya ligi ambayo mnaenda kuchezea pale pale katika uwanja wa Amaan Complex Zanzibar, ambaye mechi ilitoka kwa sare. Nakwambia mtakiwa mfe pale pale mechi ya kwanza kabla ya fainali. Kwambia refa tu aliwabeba wananchi.
Ndio maana mimi ninaposema kwamba Simba msimu huu kuna kitu anakitafuta, huwa namaanisha ukiangalia ile dabi ya kwanza ya ligi tulichezea kule kule Zanzibar, unaona kabisa wenzetu Simba, watani zetu Simba, wao ndio wanaitaka mechi zaidi kuliko hata sisi. Na unaona kitu gani kilifanyika. Hata ukiangalia position, umiliki wa mpira, wao walituzidi. Sisi tulikuwa na 39, wao walikuwa na 50 na ngapi? 51. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu walichokuwa wanakitafuta. Na hata kama unaona sisi tulikuwa ni kwamba ni watu ambao tuna defense muda mwingi tunacheza golini kwetu kuliko kuwafuata wao. Hatujashambulia on target tulipiga 2, wenzao walipiga on target 7. Hii maana yake nini? Kwamba wao kuna kitu walikuwa wanakitafuta. Na ukweli kabisa usiopingika, isingekuwa refa kulikataa ile goli lao, ingekuwa hii mechi ya pili tunafungwa mfululizo na watani zetu hawa Simba.
Kwa hiyo Yanga inabebwa na marefa au kuongoza ligi kwa alama alizokuwa nazo hapa, kuna namna ambavyo marefa wamechangia, kwa sababu Simba alinyimwa goli kule.
Tunaweza kusema tulibebwa kwa sababu yani tulibebwa kwa sababu goli kila mtu ameliona kwamba goli lilikuwa halali.
Kwa Yanga inaongoza ligi kwa sababu ya marefa.
Sasa nisikilize, kuna baadhi ya mechi unaona kabisa kwamba tunabebwa, huo ni ukweli, na kuna baadhi kwamba unaona refa anafanya maamuzi sahihi. Tukiongelea ile dabi ya kwanza, ukweli refa alitubeba, hiyo haipingiki.
Kwa hiyo kama isingekuwa kubebwa leo hii, pengine Simba Sports ingekuwa inaongoza ligi.
Sasa Simba hapo kuna vitu viwili. Ingekuwa kama hawaongozi basi angalau tumewazidi labda kwa pointi moja au mbili, sio kama sasa hivi ilivyo 5. Lakini ingekuwa ile mechi bila refa.
Nimesema kuna baadhi ya mechi mnabebwa, inamaanisha kwamba ni zaidi ya moja, kuna mechi mmebebwa.
Zipo.
Kwa hiyo Simba angekuwa anaongoza ligi kama isingekuwa kubebwa kwenye hizo mechi.
Sasa nikwambie kitu kimoja, kuna hapo kuna vitu viwili lazima uviweke sawa. Kuna mbebwa anabebeka na mbebwa habebeki. Kwa maana kweli naweza kusema kwamba ile mechi tulibebwa, ila je, mtani wetu anaweza akajibeba mwenyewe akaongoza ligi? Ndio maana nikasema moja kwa moja kwamba ile dabi ya kwanza bila kuwa refa ile pale pia wangekuwa Simba wametufunga, na mechi ya jana pia ingewa kutufunga mara mbili mfululizo.
Kwa hiyo kwa kifupi, Yanga inabeba.
Baadhi ya mechi watu tunabebwa, hiyo ipo wazi kabisa. Unaona kabisa kwamba hii mechi, yani unajua sometimes kwamba ukikaa na shabiki wa Simba unaanza mnabishana, lakini tunapokaa sometimes mashabiki sisi wenyewe wa Yanga kwa Yanga, unaweza kusema ndugu yangu ile ile kwetu tumebeba.
Bebwa. Kwa hiyo hata jana mmekaa mnapokosana, ndugu yangu mwaka huu mgumu.
Tunanong'ona. Hiyo iko wazi. Hiyo iko wazi, na ndio maana mimi huwa mara nyingi nazungumza. Na kuzungumza kwangu mimi lengo hasa kwamba wachezaji kama wataona interview wabadilike, viongozi kama watakuwa wanaona basi na wao wajifunze kwamba safari hii tumefeli, tujipange msimu na raundi ijayo au next season, kwa sababu yani mimi furaha yangu kuiona Yanga inafanya vizuri, furaha yangu kuona Yanga inashinda kila mechi, sio adabu tu, lakini sometimes unapokuwa tia maji lazima nipate na hasira. Sasa hasira ikinijaa lazima mimi niongee yale madhaifu ya timu yangu ili wale tulioamini kuiongoza timu, wale wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi wabadilike, waone kwamba hii kweli itaenda kufanya kitu fulani. Hata ukiangalia mechi ya jana, unaona kabisa wachezaji utoto mwingi sana. Yaani timu yetu na mastaa wengi, lakini uchezaji waliocheza unaona kabisa wamecheza utoto, hasa zile dakika 30 za mwisho za nyongeza. Leo imeniuma sana. Yaani imeniuma sana. Nilitarajia kocha atakuja na mbinu ambayo kuwakabili wapinzani tupate matokeo, lakini mwisho wa siku vitu vilivyokuja kufanya ni vya hovyo ambavyo hata nikiviongea hapa unaona kabisa kwamba sahihi kabisa refa nani pale kocha alifeli. Yeah.
Msemaji wa Yanga Africa, msemaji wenu Ally Kamwe alikuwa anasema kwamba mechi hii ya fainali ni muhimu mno kuliko mechi ya ligi. Alichukulia kwamba mechi ya fainali inaenda kuwa rahisi, itakwenda kuwa rahisi mno dhidi ya mnyama wake kwa sababu mshazoea.
Mimi kuna kitu kimoja nachokisema na hii Ally Kamwe mwenyewe sometimes aache utoto. Kwa sababu tunapopoteza mechi wanaoumia zaidi ni sisi mashabiki. Yaani huwa tunaumia sana. Mashabiki na wanachama huwa tunaumia sana. Sasa sometimes kwamba msemaji tunamwamini, unakuja na msemo gani? Unakuja kutuambia vipi mashabiki na wanachama? Na sometimes vile unavyoongea mpaka wachezaji wenyewe wanaona unavyozungumza. Inawezekana hata huko kambini anapata nafasi ya kuongea nao, lakini kama hawapi maneno ya faraja, hawaambii kwamba hii jamani dabi, hii lazima tushinde. Ndio unaona kabisa matokeo kama haya. Sometimes anachangia Ally Kamwe na wasiwasi Ally Kamwe, yaani inawezekana hata mpira hujui. Kwa sababu gani? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Haiwezekani dabi ya Kariakoo, dabi yani ndo wapinzani wetu. Yaani ingekuwa kama ni vita basi ningesema ni adui namba moja. Lakini kwa sababu ili swala ni la kimpira, yani ndo wapinzani wetu namba moja nchi hii. Yaani ukiongelea Simba na Yanga, yani utani huku tu mitaani, lakini tunapoingia kwenye pichi hamna utani. Sasa msemaji baada ya kuongea pointi, yani pointi kwamba bwana jamani hii dabi jamani hamna masiara. Mbona mara nyingi alikuwa anaongea katika mashindano ya klabu bingwa? Jamani alipo mwana Yanga popote unachoona unaweza ukakifanya, timu yetu ishinde, afanye. Na itakiwa ina msemo ule ule, akazie pale pale.
Kwa hiyo Kamwe hajui mpira.
Ajui mpira na wasiwasi ajui mpira kwa nisikilize kwanza basi, kocha si angekuwa anafundisha timu?
Ana leseni C ya ukocha.
Kocha angekuwa na timu anafundisha. Hata timu ya ligi ya kwanza angefundisha, lakini hata timu ya mkoa afundishi. Nani anamwamini? Sasa timu inapomwamini, taasisi inapomwamini, sisi mashabiki na wanachama tunapomwamini, inabidi afu mechi yenyewe ni dabi, afu ni finali.
Unaweza kusema hii mechi tunaweza kushinda, tunaweza kushinda. Matokeo yake ni haya. Ndio maana sometimes naona kabisa kwamba muda mwingine asirudie, yani ajifunze kwamba bwana, hii ni dabi.
Utoto.
Acha utoto. Acha utoto, acha utoto. Sometimes unapata hasira sana kwa sababu unaona kabisa we msemaji tumekutegemea, ongea on point kwamba jamani, hii tunaenda kupambana. Timu inatakiwa kila alipo mwanachama aiombee, mtu mwenye ndumba afanye, mwenye kuomba dua aombe, mwenye chochote, imradi dabi tutakushinda. Lakini anakuja kuongea pumba na kuja kuongea utoto mwingi, mwisho wa siku wachezaji wana delay, tunapoteza dabi. Roho inaniuma sana.
Bwana Mwananchi wanakuambia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, amezaliwa upya ndani ya Simba. Chama yule ambaye alikuwa anaonekana mzee ndani ya Young Africans, ana miaka mingi ndani ya Young Africans, Simba karudi utoto. Bwana, kiwango cha Chama ambaye jana akasababisha penati umekionaje?
Mimi na kawaida moja katika maisha yangu, yani sijawahi kumdharau mchezaji yoyote, na hata Chama kipindi yupo Simba awamu ya kwanza nilisema bonge la mchezaji, mpaka anakuja kwetu sisi Yanga nilifurahi kwamba yes, hapa tumepata mtu kweli kweli, tumepata mchezaji kweli kweli. Na uwezo kanikuta mimi namuongelea vibaya Chama, japokuwa yeye Simba mimi ni Yanga, kwa sababu kuna mashabiki pia wao wanajisahau, wanamuongelea vibaya mchezaji hata kwa sababu tu wanaona kabisa mchezaji mzuri, lakini kwa sababu achezee timu yako unamuongelea vibaya, hiyo haifai na utofauti kwangu mimi. Na mimi naweza kusema kwamba Chama mimi nampa maua yake, na ushindi wa jana Chama ndo amechangia kwa 90%. Si umeelewa? Lakini mtu mwingine hawezi akajua, lakini ukweli kwamba Chama ndo aliochangia ushindi wa jana, kwa sababu bila yeye ile penalty isingepatikanika. Kwa hiyo Chama, mashabiki wa Simba wana cha kujivunia. Mashabiki wa Simba wanapozungumza kwamba Chama amerudi utoto, ni ukweli usiopingika. Na hata kama ukipinga, unaona kazi aliyoifanya jana uwanjani mpaka amesaidia timu yake kuchukua kombe au kutufunga sisi, utakataa nini? Basi ukikataa una matatizo ya akili. Yeah.
Kocha kazaliwa upya.
Nani?
Chama.
Sio kazaliwa upya. Chama ni wenyewe wanasema international player ambaye ana viwango vya kutosha na ana viwango, na laiti kama isingekuwa umri wake, namba za umri, basi asingepaswa kuchezea ligi yetu, angeenda kuchezea mbele.
Karudi utoto. Karudi utoto.
Yeah.
Kwa Chama wa Simba kawaka.
Amewaka zaidi huko Yanga kote aliwaka, na aliporudi Simba amewaka zaidi. Yaani kwamba siwezi kumwongelea vibaya Chama, na nimpe maua yake, na amepambana kuisaidia timu yake mpaka imefanya vizuri.
Bwana kocha wa Young Africans. Wanakuambia wakati anaingia Yanga walikuwa wanakuambia sasa pila la Yanga limepata kocha kweli kweli ambaye anajua mpira. Unaona kama wananchi mmeanza kumkataa sasa hivi kocha wenu.
Yaani mimi tangia tu mechi ya kwanza nakabidhiwa timu nilisema hapa hatuna kocha. Na leo narudia tena ukweli kabisa, ukweli mchungu, lakini narudia tena kusema kwamba hatuna kocha. Kocha hana mbinu, kocha unaona kabisa hana kwamba, yani unaona kama mechi kama ya jana hajui yani kikosi chake anapanga yani unaona first 11 yake kwamba unaona kabisa kwamba hichi sio kikosi cha kocha, na kama kweli kikosi cha kocha basi hapa kocha hatuna. Na nakwambia kwa mwenendo wa kocha hivi hatutoboi, na ninaposema hivi na sababu za msingi, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana dakika 45 za kwanza tulikamata mchezo sana. Kila kitu wachezaji walikuwa na place, high place, wachezaji walikuwa na mpira, unaona kabisa wanafika golini kwa mpinzani, kila kitu. Lakini mwisho wa siku, hebu angalia kipindi cha pili, timu baada akaongea na wachezaji wake vyumbani, hajaongea nao chochote. Inawezekana baada ya half time, kwa sababu maana kwa half time, yani kwamba unaenda makosa ulioyaona kama kocha, unakaa na wachezaji wako bana, pa wewe muda ulifeli sehemu fulani, Pacome ulikosea, karekebisheni hivi na hivi. Inawezekana wanaporudi vyumbani, yeye kama ana sigara anawasha anavuta, anasikia tu wale wanakunywa maji nini, afu uwanjani.
Kwa Yanga hamna kocha.
Hatuna kocha.
Mmepigwa.
Nisikilize, na kama unataka kuamini zile dakika 30 za nyongeza za kukamilisha 120, yani sababu ulizofanya ni za hovyo kwa kabisa. Uwezi ukamtoa Pacome, uwezo ukamtoa Mudathir Yahya ukamuingiza Depo. Double striker za nini? Ile mechi sisi tunataka striker mmoja tu kule mbele, viungo ndo wafanye kazi. Unaona kabisa dakika 30 tulizidiwa na kiungo pale kati. Pasi inatoka golini kwa golikipa inapita katikati ya uwanja mpaka inamkuta Mpanzu mbele. Hii maana yake nini? Kwamba pale katikati kiungo amekiua. Mudathir alikuwa anakaba, Mudathir alikuwa anaamua kwamba mpira ni upeleke wapi, pasi kwa wakati, unakuja kumtoa, unakuja kutuingizia Depo. Depo analuka tu mbele, mwisho wa siku kimetokea nini? Kwa hiyo ninaposema hamna kocha, huwa namaanisha kwamba kocha hatuna, na kama unabisha Unaona kabisa mechi kubwa zote tunazocheza tangia dabi ya kwanza tumecheza na Azam, japokuwa tumeshinda, lakini unaona kabisa kwamba mara nyingi tunakuwa nyuma ya goli yetu, yani sisi tunakuwa watu wa kudefense, yani kama ile timu tunayocheza nayo tunaiogopa, na ndio kilichotokea jana. Umeelewa? Ndio kilichotokea jana. Sasa ile ni nini? Ile ni kocha, kwa sababu mbinu zake zimefeli. Mbinu zimefeli na mtu yoyote.
Unataka nini kifanyike sasa kwa kocha huyu ndani ya Yanga? Una kitu gani cha kuambia viongozi wa Yanga?
Viongozi wa Yanga cha kuambia, kwa sababu wao pia wameona kama nilivyoona mimi. Na tena sometimes unakuta viongozi wanajituma, wanaenda kila mechi wanaangalia sometimes kwamba sisi tunaweza tunaangalia kwenye TV. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba kocha kuna sehemu fulani amefeli. Yaani ukiacha mimi nimeona na viongozi wameona. Viongozi ambao tumewapa dhamana ya kuiongoza timu yetu na kufanya maamuzi pale sehemu fulani hapo delay. Kwa hiyo katika hili swala la kocha, yani kama kuna uwezekano kubadilisha kocha, wambadilishe mapema.
Kwa hiyo aondolewe.
Na kama atavumiliwa basi tumvumilie msimu huu. Na kuna mawili, naweza tubebe kombe au tusibebe, yani 50 kwa 50. Na nasema hivi kwa maana kwa sababu unaona kabisa dabi ya kwanza mbinu zake zilifeli. Mbinu zake zilifeli. Dabi ya pili zimefeli zaidi kwa sababu tumefungwa. Hesabu anayofanya yani kama afanyi kocha professional.
Kwa hiyo hamna kocha.
Hatuna kocha, na viongozi wa Yanga wajue kabisa kwamba timu sio tumtaki.
Kocha hamtaki.
Na ninaposema tumtaki na sababu za msingi. Timu kubwa, kocha mdogo. Full stop.
Timu kubwa?
Kocha mdogo.
Bwana, baada ya fainali sasa mnaelekea katika mchezo dabi ya Kariakoo, mchezo ambao ukiangalia mtani wako Simba anaitaka sana mechi, wanakuambia pale Zanzibar kwenye fainali dhidi ya Yanga ambao wamechukua walikuwa mazoezini. Semaji na Simba wanakuambia hatujamaliza, tukutane katika uwanja wa jeshi ya Meja Jenerali Isamuhyo. Wanakwambia pale ndio kitachimbika. Bwana, mnaenda kwenye uwanja wa nyumbani wa mtani wako ambaye kawaka kweli kweli. Bwana, vipi mwananchi bwana? Kiangalia
Cha kwanza, wana kila sababu ya kuongea wanayoyaongea. Wana kila sababu ya kutamba wanavyotamba. Wana kila sababu ya kusema kwamba wanaenda kutufunga tena mara ya pili mfululizo. Na mimi binafsi naona kabisa wazi hii mechi tunaenda kupoteza. Binafsi mimi kama nikiwa mwanachama na shabiki wa Yanga, dabi ya Jumapili tarehe 3, ukweli usiofichika, nimejiandaa kisaikolojia. Yaani kwamba lolote linaweza likatokea na sio lolote lipi, maana yake ukweli hii mechi tunaenda kufungwa na tunaenda kupoteza.
mnaenda kupoteza. Kwa nini mwananchi?
Yes, na sababu. Kwa sababu cha kwanza Simba Sports Club yani wametufunga hii dabi ya kwanza. Wamejijengea uaminifu zaidi, wamejongea yani tuseme kujiamini zaidi. Kwa hiyo kama wamejiamini zaidi, wanaona kabisa na makosa yetu, yani kwamba sisi madhaifu yetu washayajua. Na dabi hii wanaitaka zaidi kuliko hii iliyopita. Na kwa sababu wametufunga, moto walioonyesha dabi ya kwanza, wanakuja na moto ule ule. Yaani wanakuja na moto ule ule. Kwanza wana hasira na sisi tuliwafunga mara 6 mfululizo. Wana hasira ya pili, wamepoteza makombe misimu 4 mfululizo. Kwa hiyo kwanza kombe wanalitaka, jambo la pili wanataka na sisi waonyeshe kwamba na sisi yani wapunguze lile gepo la kuwafunga. Kwa ninaposema kwamba hii mechi ndio kupoteza, na sababu hizo mbili. Na ukiangalia adabu ya jana tuliocheza Zanzibar, unaona kabisa kwamba wachezaji walitumia nguvu kubwa sana, wachezaji wetu sisi walichoka, japokuwa na wale wenzetu walitumia nguvu kubwa, lakini wao muda mwingine walikuwa wanacheza kwamba hasa hivi tushambulie, hasa hivi tubaki, hasa hivi tushambulie, hasa hivi tubaki. Lakini sisi muda wote dakika 90 zote tuwachezeshwa mputa mputa, mali haikai mguuni. Kwa hiyo unakuta wachezaji wanachoka zaidi kuliko timu inayomiliki mpira. Na ndio maana ukitaka timu yako ifanye vizuri au wachezaji wasichoke, wana mpira wao muda wote. Lakini timu kama ikai na mpira ndio inawahi kuchoka. Na ndio maana sisi tunaposema kwamba tunaenda mechi tunaenda kupoteza, kwa sababu unaona kabisa wachezaji wetu sisi walichoka zaidi kuliko wachezaji wa Simba. Na sababu kwa nini Pacome hakuwa na sababu ya kutoka, lakini walitoka kwa sababu gani? Amechoka. Lakini unaona kabisa kila shabiki aliopo, kwa nini kocha anafanya vile? Alichoka. Mchezaji kashachoka, kwa nini aendelee kucheza kati wachezaji wengine wapo nje? Kwa hiyo sababu nyingine pia nayo kusema kwamba wanaenda kutufunga kwa sababu wachezaji walikuwa na uchovu zaidi kuliko timu pinzani.
Kwa mnaenda kufunga.
Hii tunaenda kufungwa, tunaenda kupoteza.
Mnaenda kupoteza.
Na Mwananchi yoyote, yani shabiki yoyote wa Yanga na mwanachama yoyote anayeona mimi, yani kwamba anayeona mimi naongea pumba, anaona mimi nakosea kusema hivi, yeye anajiona ndo mfia timu pekee, basi akafia uwanjani Jumapili.
Inawezekana hizi dabi mbili za msimu huu zimekutisha ambazo mnyama amezicheza, ile ya kwanza ya ligi na hii ya fainali kombe la Muungano. Inaonekana performance ya Simba imekuogopesha sana mwananchi, mpaka unaamini kwamba hii ya ligi pia hatutoboi tena kwenye uwanja ambao wameuzoea.
Na ndio maana nikasema kwamba Simba safari kuna kitu wanachokitafuta. Na kitu kingine kinachonipa imani kabisa kwamba hii ni mechi tunakupoteza. Kwanza uwanja ule wa kwao wameuzoea na kuna mambo yao, unajua kabisa kwamba Simba yani kwamba Simba unajua yeye maana kuna mambo yao washafanya. Yani washafanya na waendelea kufanya. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu nyingine. Kwa hiyo hata sisi tujiandae vipi kuchomoka hiyo ngumu. Yaani na ikitokea tukapata hata sare, basi tushangilie sana. Tushangilie sana sana. Na maneno yangu haya watakuja kuyakumbuka.
Watakuja kuyakumbuka.
Yes, maneno yangu haya watakuja kukumbuka. Na kwanza Simba kitu kingine ninachowasifu msimu huu wapo vizuri sana. Wapo vizuri katika upande gani? Unajua Simba miaka yote ukiona inayumba, haifanyi vizuri uwanjani. Kwanza kunakuwa na uongozi, migogoro. Ukisasa ukiangalia katika uongozi Simba safari hii wapo vizuri, benchi la ufundi lipo vizuri, wachezaji, timu imeunganika, na dirisha dogo ilivyopita, unaona viongozi wao walisema waligusa tu sehemu chache, nne tu waligusa pale pap Kibabage, wakagusa pale pap Chama, wakagusa pale yule Aura, wakagusa pale pap Lipasi Geni. Hawa wanne tu ndio wamekuja kumaliza kila kitu. Tofauti na sisi.
Unasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Young Africans kwenye usajili walikosea msimu uliopita.
Kuna msemo unasema kwamba muda mwingine kusajili wachezaji, yani usajili wa wachezaji kwenye timu ni kama kamari au kama kubeti, kwamba unaweza ukapatia au ukakosea. Na kipindi chote sisi tulikuwa tupo bora sana katika sekta hiyo ya usajili, yani katika scout ya kuangalia mchezaji gani anatufaa na anaweza kuja kutusaidia. Na ndio maana muda mwingine hata kumlaumu au kulaumu viongozi moja kwa moja inakuwa inaleta ukakasi au inakuwa vigumu, lakini inalazimika muda mwingine tuongee tu kwamba tuambie viongozi kwamba usajili wa msimu huu mlifeli.
Engineer alifeli.
Alifeli na alikurupuka. Huo ni ukweli, japokuwa kwamba siwezi kumtuhumu au kumlaumu moja kwa moja, kwa sababu nikikumbuka misimu yote minne mitano nyuma alikuwa anafanya vizuri katika nyanja ya usajili, lakini msimu huu pekee ndo amefeli, kwa sababu huwezi ukasajili international player afu anakuja kwenye timu wanakuja wanakaa benchi.
Wanasema engineer alisajili majina na sio wachezaji.
Muda mwingine kwa binadamu, kwa sababu engineer naye ni binadamu. Kwa hiyo sometimes binadamu huwezi ukapatia siku zote, lazima muda mwingine utakosea. Kwa hiyo ukweli kabisa anaona usajili wa msimu huu alisajili kimihemko. Yaani kuona kabisa kwamba mchezaji fulani, wewe engineer kule kuna nani? Twende bwana.
Starboy yupo.
Nani twende unaona, kwa sababu nikikutajia lisiti ya wachezaji tuliosajili kwa mbwembwe na kwa kasi, kwa nguvu
Mtu ataje kidogo hata watatu.
Wa kwanza tunakuja Balla Conte, usajili wake ulitikisa sana, sio Tanzania, ulitikisa Afrika mzima, lakini mwisho wa siku yuko wapi?
Shughuli ya mno.
Tunakuja yule namba 8 huyo. Namba 8 anavaa jezi namba 8. Ilisim nani? Nani? Koma. Yuko wapi?
Shughuli ya mno.
Shughuli hamna.
Kina Dumbi hajulikani walipo.
Kina Dumbi hajulikani alipo. Na tunakuja huyu mwingine nani huyu? Huyu Rastamani sasa hivi yule ndo ameuzwa kabisa. Ambao wote ni usajili wa msimu ambao tumefeli. Kwa haraka haraka ni wanne hao.
Starboy kaja kwa hela nyingi sana, lakini
Ndo pekee kidogo kwa mbali, kwa mbali sana. Yeye ndo kidogo yeye ndo katika usajili wote wachezaji wa nje wa kimataifa.
kwa mlifeli engineer alifeli. Sasa ndio mtu walisajiliwa kwa sababu wana majina makubwa, kisa performance ya uwanjani. Kina Dumbi yao, wakina Okelo, majina.
Na ndio maana nikasema na ndio maana nikasema kwamba usajili wa msimu huu viongozi wakiongozwa na engineer ukweli walifeli. Kwa hiyo lengo la kuambia hivi, kwa nini mlifeli, nachotaka sio kuwalaumu, sio kuwakosoa, sio kuwavunjia adabu, hapana. Lengo kuu kwamba msimu ujao yasijirudie yale ya msimu huu, kwa sababu sisi tunachotaka timu ifanye vizuri, tushinde kila mechi, sio dabi, tushinde kila mechi. Yaani mimi nitamani sana msimu utokee Yaani kwamba tutangaze ubingwa kama ilivyo Bayern Munich kwamba wanatangaza ubingwa wa ligi, mechi nyingi tunazo mkononi. Nilitamani sana, na ndio ukubwa tunaotaka, sio mwisho wa kila msimu, yani kwamba tia maji tia maji mara Yanga bingwa, tia maji tia maji Yanga bingwa, inakuwa sometimes hiyo haileti maana.
Bwana Mwananchi, shukrani.
Asante sana.